Waandishi wa habari, ndugu viongozi wenzangu wa Chama cha Makini, leo Chama cha Makini kimeona ni busara sana kuwaita waandishi wa habari na kuongelea mambo kadhaa wa kadhaa yanayotokea nchini kwetu. Anayeongea mbele yenu ni mwenyekiti wa Chama cha Makini, Mheshimiwa sana Costa Jimmy Kibonde. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari, kama Chama cha Makini tunapenda kutoa pole kwanza kwa familia ya marehemu Ali Kibao ambaye ni mjumbe wa sekretarieti ya chama cha Chadema. Hivyo basi tunapenda kutoa salamu za pole kwa chama cha Chadema na familia ya marehemu Ali Kibao ambaye pia ni mjumbe wa sekretarieti ya chama ngazi ya taifa. Ombi langu mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Makini Taifa, naomba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kipindi hichi kigumu walichopatwa na msiba wa kiongozi mwenzao Mheshimiwa Ali Kibao, wawe wastahimilivu, wawe makini katika kutoa matamko yoyote ambayo yanaweza yasiwe na afya katika taifa letu la Tanzania. Pia napenda kuomba vyombo vya ulinzi viachiwe jukumu hili, kwa sababu masuala mazima ya kiupelelezi yanalihusisha jeshi la polisi. Hivyo basi, kama viongozi wa chama cha Chadema, ombi letu kama chama cha demokrasia, chama cha Makini, tunaomba muwe wastahimilivu na kuweza kuliachia jeshi la polisi liweze kufanya kazi zake za kiuchunguzi. Pamoja na hilo, napenda kuzungumzia swala linaloendelea nchini. Kuna maswala yamejitokeza ya maswala ya utekaji watoto, wazee na wanawake, vitendo vya ukatili vilivyotokea hivi punde katika nchi yetu vinatuweka katika hali ya sintofahamu. Hivyo basi, napenda kusema Chama cha Makini kinaweza kulaani matukio hayo yanayotokea nchini kwetu, na hivyo napenda kuomba vyombo vya ulinzi kwa maana ya kamati za ulinzi na usalama za wilaya, kamati za ulinzi na usalama za mkoa na kamati za ulinzi na usalama za taifa zifuatilie kwa kina masuala haya ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunaamini ya kwamba masuala haya hayana afya katika taifa letu, tukiamini ya kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana nchini, anazunguka mataifa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutafuta wawekezaji. Tunaamini ya kwamba mwekezaji yote duniani popote anapenda kwenda kuwekeza kwenye taifa ambalo lina amani. Na Tanzania sisi tumekuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo ni kisiwa cha amani, hata wawekezaji wanatusema vizuri maeneo mbalimbali. Hivyo basi tunaomba hizi kamati za ulinzi na usalama za wilaya, mikoa na taifa zimsaidie mama kuhakikisha hivi vitendo vinakomeshwa na vitokei tena ambavyo vinaonyesha dalili mbaya kwa nchi yetu. Kwa hiyo kama Chama cha Makini Taifa tunaomba sana viongozi wa nyumba za ibada, kwa maana ya mashehe, mapadri, maaskofu na wachungaji pia waweze kulizungumzia sana swala hili, Kwenye nyumba za ibada. Litaleta afya kwa wananchi, pia litawafanya wananchi wawe na hofu ya Mungu na kufanya taifa letu liweze kuwa na hofu ya Mungu kwa ujumla yake, na amani ikaweza kutamalaki kiasi ambacho hata uchumi wa nchi yetu tunaweza tukaupeleka mbele kwa kushirikiana bega kwa bega, wananchi wote wa Tanzania, viongozi wa serikali na wa madhehebu ya dini. Msisitizo ni huu. Chama chetu kwanza kinalaani matukio yote ambayo yanakuwa hayana afya katika nchi yetu, na pia wakati huo chama chetu kinasikitika kwa sababu tunaamini ya kwamba wale wote wanaofanyiwa matukio ndiyo sio katika taifa letu, pia ndani yao wapo watu ambao tunawategemea kusukuma gurudumu la maendeleo, sio tu katika nchi, pia ndani hata ya chama chetu cha Makini. Hivyo basi tunaomba sana kwa serikali iliyopo madarakani waweze kuhakikisha ya kwamba amani inaweza ikatamalaki eneo hili. Ndugu zangu, pia tunaamini ya kwamba kila Mtanzania anayo sababu ya kuhakikisha anapohisi kuna viashiria vyovyote ambavyo ni vya utekaji, udhalilishaji wowote ule, aweze kutoa taarifa mapema kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivi ndio vyombo haswa ambavyo tayari vina ujuzi na wanawasomi ambao wanaweza kwenda kufanya uchunguzi eneo ile na hatimaye kuwabaini watu wao na kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, ili mradi tu matendo haya nchini kwetu yaondoke kabisa na nchi yetu iendelee kuwa ni moja ya nchi ambayo kuna amani ya kudumu na ni lulu ambayo nchi ya Tanzania tunaitegemea. Hivyo ninaomba sana wananchi tudumishe amani, upendo, mshikamano na utulivu kwa maslahi mapana ya wananchi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante ndugu wananchi mnaofuatilia na ndugu waandishi wa habari. Naitwa Ameir Hassan Ameir, ni katibu mkuu wa Chama cha Makini. Kama mwenyekiti taifa alivyozungumza kuhusiana na swala zima la nchi yetu, mimi naomba nizungumzie swala zima la daftari la kudumu la wapiga kura ambalo Tume ya Huru ya Uchaguzi ya Taifa inaendeleza na taratibu zake za uandikishaji au uboreshwaji wa wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa mujibu wa kifungu cha 16 mabano 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ndugu wananchi, kama mnavyojua, umeanzia nchini Kigoma, katika mkoa wa Kigoma. Na bahati nzuri, kwanza kabisa naomba niipongeze Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa kupitia kwa mwenyekiti taifa na mkurugenzi Mheshimiwa Ramadhan Kailima kwa hatua madhubuti waliochukua ya kutukaribisha sisi kama wanasiasa. Vyama tumealikwa na tumeshuhudia uzinduzi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hivyo, kwanza sisi kama chama cha Makini naomba kuwapongeza tume tangu mwanzo walipoanza huu uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kule Kigoma na mpaka hii leo unaendelea vizuri na wananchi wamejitokeza vizuri. Kwa hivyo hatuna budi kama chama cha Makini kuwapongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa hatua hizi ambazo wanazichukua. Lakini vile vile tuwashukuru sana Watanzania kwa kuitikia wito wa taifa, kwani kuboresha taarifa katika daftari la kudumu la wapiga kura na pia wale wote ambao wametimiza miaka 18, hii ni haki ya kikatiba. Kwa hivyo sisi kama chama cha Makini tumepeleka watu wetu tumepata taarifa sahihi ya kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanaendelea vizuri na wananchi wengi wamejitokeza katika kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hivyo ukweli usiofichika, tarehe 20 Julai 2024 Uzinduzi ulifanyika vizuri pale Kigoma, na tayari mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Geita, Shinyanga, Mara, Simiyu, Manyara na Mwanza wamefanya vizuri. Kwa hivyo hatuna budi kuipongeza tume na pia kuwapongeza wananchi kwa hatua waliochukua. Lakini daftari sasa hivi linamalizia Mara, Simiyu, Manyara. Tarehe 10 kesho mwezi wa 9 2024 tayari linahama katika mkoa huo. Tarehe 25 linahamia Singida na Dodoma. Niwaombe sana wananchi wa Singida na Dodoma, wale wote ambao wametimiza miaka 18 na ambao watafikia umri wa miaka 18 kufikia mwaka 2025 katika uchaguzi, wajitokeze kutumia haki yao ya kidemokrasia ili kwanza waende wakajiandikishe, na ambao wamepoteza taarifa zao waende wakaboreshe taarifa zao, ambao wamehama kwenye majimbo au kata wakahamishe taarifa zao ili waweze kuja kupiga kura katika uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025. Kwani kauli mbiu ya Tume ya Uchaguzi kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi imara wa uchaguzi bora. Kwa hivyo sisi kama chama cha Makini tunawaomba wananchi wote Tanzania nzima, kama mwenyekiti taifa alivyosema, tuendeleze kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Tuendelee kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani Mama Samia sasa hivi anahakikisha nchi hii inakuwa na amani. Anakwenda nchi tofauti tofauti. Ni juzi tu ametoka China, na China wako tayari na Korea kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hivyo kama mwenyekiti alivyosema, amani na utulivu ni jukumu letu sote. Kwa hivyo na sisi kama chama cha Makini tunasema kwamba tuko tayari kuhakikisha kwamba amani ya nchi haivurugwi. Niwaombe sana wanasiasa, niwaombe sana viongozi wa vyama vya siasa vyote, vyama 19, tushirikiane katika swala zima la kudumisha amani ya nchi yetu. Tushirikiane kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kupata viongozi imara ambao watakwenda kupigiwa kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini vile vile niwaombe wananchi wote Tanzania nzima, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji umekaribia, mwezi wa 11 sio mbali. Tujitokeze ndugu wananchi kwenda kujiandikisha katika daftari ili kuweza kuwateua au tuweze kuwachagua viongozi ambao wataweza kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa ya salama na amani. Ni wajibu wetu kama viongozi wa vyama vya siasa, ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa chama cha Makini kuwahamasisha wananchi wote kujitokeza na kwenda kuboresha taarifa zao ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya salama na amani. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante. Kwa jina anaitwa Grace Boniface Ngonyani, makamu mwenyekiti Chama cha Makini Tanzania Bara. Kama mwanamke nipende kuzungumzia zaidi masuala mapana yanayohusu wanawake. Kwanza kabisa nipende kuwafahamisha wanachama wa chama chetu cha Makini, kama chama tumejipanga kufanya ziara nchi nzima, mikoa na wilaya. Kwa hiyo nipende kuwaomba wanawake waweze kujitokeza kwa wingi pale tutakapoleta taarifa kwa ajili ya mikutano yetu. Na pale mtakapojitokeza, wanawake wenzangu, nipende kuwaomba mtoe kero zenu zote bila kuficha wala kujali hiki chama kidogo au kikubwa, kwa sababu sisi kama chama tupo kwa ajili ya kuishauri serikali. Kwa hiyo mje na kero zenu, mtoe, mtueleze. Sisi kama chama tukishirikiana na viongozi wangu wa taifa watamshauri rais wetu wa nchi kwa ajili ya mapana na maslahi makubwa ya taifa letu. Lakini pia nipende kuwaomba wanawake wenzangu. Kwa mfano saa hizi kuna ukatili unaendelea sana kwa habari ya watoto. Kwa hiyo tusifiche, kama ni jirani, kama ni ndugu, tusiweze kuwaficha hawa wahalifu na kuendelea kukaa nao huko majumbani. Kama ilivyo kawaida, sisi wanawake ndo tunaobeba mimba, tunaoenda leba na mambo mengine ya malezi.
Kwa hivyo mara zote mtoto anapofanyiwa ukatili, sisi kama wamama, kama wanawake tunaumia zaidi kuliko mtu yoyote. Tulishashuhudia hapa karibuni mwanamke mwenzetu aliweza kupoteza maisha kwa ajili tu ya watoto wake kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo jamani, nipende kuiomba jamii yote kwa ujumla, hivi vitendo mnavyovifanya, sisi kama wanawake mnatuumiza zaidi ya sana. Kwa hiyo jamani, nipende tu kuchukua nafasi hii pia kuwaomba jamii na watu wote kwa ujumla, hebu tumrudie Mwenyezi Mungu kupunguza haya maasi yanayoendelea hususani kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia nipende kuwahamasisha zaidi wanawake kujitokeza zaidi kwa ajili ya hiki chama chetu pendwa cha Makini. Chama hiki kipo kwa ajili ya ukombozi wa wanawake zaidi. Sisi kama chama chetu cha Makini kwenye ngazi ya uongozi ya taifa, viongozi tuko 10, lakini kwa nafasi ya upendeleo, uthubutu na uwezo wa wanawake tuko 6. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha wanawake uwezo tunao, nguvu tunazo na nia ya kuongoza pia tunayo. Kwa hiyo nipende kuwaomba ndugu wananchi popote mlipo, mtuunge mkono chama chetu cha Makini. Tutapita kila kijiji, kila wilaya, kila kata kuhamasisha, kuuza sera zetu. Tunaomba mtupokee. Lakini yote ya yote, nipende tena kusisitiza kwa ajili ya huu ukatili unaoendelea. Jamani, nyie mnaofanya huo ukatili, sisi wanawake mnatuumiza sana, yani zaidi ya sana. Yaani na kingine tena mnatusababishia mpaka tushindwa kufanya kazi zetu za kila siku. Kwa sababu mtoto anapofanyiwa ukatili, mama huwezi kwenda kuzalisha tena, utahangaika naye kwenda hospitali, utahangaika naye kuuguza. Na wakati mwingine mama unaweza ukapata hata maradhi ya mshtuko, presha, moyo na vingine. Kwa hiyo jamani wanawake, tusiwafiche hawa wahalifu, tuwaseme, tuwataje. Na pia niombe serikali, hawa wahalifu wanaposemwa, basi hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa sababu unakuta mara nyingine watu wanalalamika mtoto alifanyiwa ukatili, mtuhumiwa akachukuliwa, baada ya siku chache mtuhumiwa anaendelea kutembea huko mitaani na anaendelea tena kuharibu watoto kila itwapo leo. Kwa hiyo jamani, tunaomba hawa watu wanapopatikana, sheria ifate mkondo wake, tuone kweli wakiwajibishwa. Lakini kama sio hivyo, mtaendelea kupoteza wanawake kwa ajili ya pressure, kwa ajili ya ukatili ambao watoto wetu wamekuwa wakifanyiwa kila itwapo leo. Kingine nipende kuwaomba wanawake wenzangu, tuwe makini kuangalia watoto wetu. Kama tunavyoona saizi binadamu wengi tumebadilika. Kwa hiyo kama mama, uwe mstari wa mbele kuangalia watoto wako, kuwa makini na watoto. Tunajua kuna kazi, kuna kutafuta, lakini mtoto zaidi ya kila kitu. Kwa hiyo wanawake wenzangu na wababa pia, tujitahidi kuangalia watoto wetu.